Yaa Salaam TV.
Hii tumemuhusia mwanadamu, tumemuhusia mtoto biwalidaihi, kumtendea wema, kuwatendea wema wazazi wake wote wawili. Baada ya kuelezwa kuwatendea wema wazazi wake wote wawili kwamba wasaina linsana biwalidaihi, akasema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan. Hapo katajwa mama. Mama amebeba ujauzito kwa tabu juu ya tabu. Wafisaluhu fi amain, yani ile na kama vile kuachana na ile tabu kubwa sana mama kwa mtoto huwa inapatikana kwenye miaka 2. Hii fiswalu wengine wakatafsiri hivyo kwamba kumwachisha ziwa ni miaka 2, lakini kuanzia mama anapata ujauzito mpaka miaka 2, hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama amebeba uchungu kwa tabu juu ya tabu. Wafiswal, Qur'ani ndo inatambua hivyo kwamba mama akiwa mjamzito na akiwa ananyonyesha, kwa sababu nyinyi wakina mama mwatakiwa kunyonyesha ni miaka 2 kamili. Tukwenda pamoja eh? Lakini Qur'ani tu kutambua kwamba ujauzito ni shida, ni tabu. Unajua wakati wa ujauzito ndio hapo mwanamume mume anatakiwa awe na upendo sana kwa mkewe. Haya nafaa wanaume kuyasikia. Mwanamume asimbughudhi kabisa mke wakati wa ujauzito, kwa sababu hamalatuhu wahanan ala wahan, lakini wafiswaluhu fi amain. Angalia mbele wazazi Mungu alivyowapa nafasi, lakini mama hapa kapendelewa sana. Sa baada ya kutaja kwamba mtoto awatendee mema wazazi wawili, akatajwa mama na tabu anazozipata. Unajua wakati wa ujauzito mama sehemu kubwa ya akili yake, hatusemi inapungua, lakini sehemu kubwa ya akili yake inakwenda kilichokuwepo tumboni. Nyinyi ndio akina mama ndio mashahidi. Habari nzuri inayofurahisha ni kusifiwa kilichokuwa tumboni, pamoja na kwamba wewe mwenyewe pia hujakiona eh? Na kupewa na kuhurumiwa sana kilichokuwepo tumboni. Baba akiwa na kitu kinachoitwa psychological violence, psychological violence, yani ule ukatili wa kisaikolojia kwa mama, anamwathiri mama akiwa mjamzito, lakini pia anaathiri mtoto aliyekuwamo tumboni. Simuona pamoja eh? Kwa hiyo kuna Uislamu na pia alhamdulillah hata sayansi kwa imefundisha wakati mama ni mjamzito kuna namna ya kuishi naye. Mume anatakiwa afundishwe namna ya kuishi naye, kwa sababu akiwa mjamzito hayuko peke yake. Kama hayuko peke yake, Kiswahili cha mtaani utasema mama na mtoto wamegawana akili, ndivyo sivyo? Kama wamegawana akili, akili ya yule mama akiwa mjamzito sio yule akiwa si mjamzito. Kwa hiyo hapa inatakiwa mwanamume mume awe na subira sana na mama. Lakini kuna mambo ambayo mama mnatakiwa wakati ukiwa mjamzito unatakiwa umsikilizishe sana Qur'ani na kumsikilizisha maneno mazuri. Kumsikilizisha nani? Yule mtoto akiwa tumboni, hasa ule ujauzito ukifika wiki ya 22. Sasa katika wiki ya 22 wewe hujui tu, lakini mtoto anasikia. Tena anasikia mpaka yale maneno ya pembeni anayasikia wiki ya 22 tumboni. Sasa ikiwa kazi yako mtoto ni kumsikilizisha taarabu, kumsikilizisha bongo flava, baba naye ni vurugu kila siku nkutukanana, Huyu mtoto anaweza akatoka ni kituko, mwaelewa? Alafu mama ukiwa mjamzito, siwasemi nyinyi, hutaki uvute bange. Mama hataki kuvuta bangi, si tu si akiwa mjamzito tu, bangi inakatazwa, lakini ukiwa mjamzito utajidhuru wewe na utamdhuru na mwenzako. Akiwa tumboni unajua yule mwenzako mpaka umzae ndio mwanao, si ndivyo? Kile kiumbengwa cha Mungu kiko ndani ya tumbo, kwani wewe unakijua? Kuna ambaye yule mtoto akiwa tumboni wanajua, mnajuana? Mbona akizaliwa unasema mtoto wangu? Na wewe hamjuani, humjui. Ni kuonyesha kwamba ni hiba. Yahabu man yashau inathan wa yahabu man yashau dhukura. Mwenyezi Mungu anampa, ni hiba ile. Mungu kaita hiba, mtoto kamuita hiba. Anampa mtakaye watoto wa kike tu watupu, anampa mtakaye watoto wa kiume. Na Mwenyezi Mungu akitaka anachanganya watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo ukipata mtoto wa kike usinune. Kuna baadhi ya watu wananuna. Sasa unanuna, huyo mtoto umemtengeneza wewe? Hata hicho ulichokipata cha kike au cha kiume. Mwingine akipata wa kiume anakasirika, yanakuja madume matupu tu. Sasa kwani umewaleta wewe? Si wamekuja tu eh? Hawajaletwa na mume wala hawajaletwa na nani? Qurani imeshaita ni hiba. Kama ni hiba, uridhie matokeo. Huyu ambaye ni mtoto ndo anaambiwa wasainal insana biwalidaihi, tumemuhusia mtoto. Alinsani hapa ni mtoto. Tumemuhusia mtoto kuwatenda wema wazazi wake wawili. Alafu kuonyesha kwamba mama amepewa nafasi kubwa. Hakutajwa baba baada ya hii aya. Baada ya kusema wazazi wake wawili, asema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan, mama yake kambeba kwa tabu nyingi juu ya tabu. Tena tabu iliyoitwa hapa ni tabu ya udhalilifu. Sa mama akiwa mjamzito, kuna hali ambazo sio za kawaida zinampata, wakati mwingine ni hali za udhalilifu, si ndivyo? Wahanan ala wahan. Lakini wafiswaluhu fi amain, kumwachisha kwake ziwa ni miaka 2, au kutengana na hizo tabu ni miaka 2. Hapa ndio maana Uislamu ukampa haki sana mama kwa mtoto wake. Haina maana akina mama sasa mkaanzisha vurugu mkifika majumbani kwamba tumeambiwa kwanza nyinyi hamna haki kama sisi. Kwanza unayemwambia umwangalie na kichwa chake. Ni kweli, kwa sababu nyinyi ndio walezi, na ulezi umeanzia wapi? Tumboni. Ulezi wa siku 271. Unajua kuna ajabu kidogo, maana nyinyi ndio akina mama mnahusika na hili jambo. Kuna kitu mimi nakishangaa sana. Unajua moyo wa mwanadamu ikiwa wiki ya pili tu ya ujauzito, moyo unaanza kuwekwa pale, alafu unafanya kazi ule moyo siku zote. Miezi 4 siku na 120 mtoto amekamilika sehemu kubwa sana ya maumbile yake, binadamu kabisa. 120 miezi 4. Pamoja na kwamba sura hizi zinaanza kutiwa ndani ya tumbo la mama, maana nyinyi hizi sura zetu sisi wanaume zimepatikana kwenu kwenye matumbo yenu. We huoni mama ni mtu wa thamani kubwa? Hizi sura tulizokuwa nazo sisi zimepatikana ndani ya tumbo, tena ni siku ya usiku wa 40, ukivuka usiku wa 43, ule usiku unamaliza siku ya 42, ule usiku wake unaingia usiku wa 43, ndio sura zinaanza kutiwa. Mwenyezi Mungu anaweka sura. Idha marra binutfati 42 yauma arsala Allahu ilaiha malakan fasawwaraha, ikipita kwenye mtoto aliyekuwepo tumboni usiku wa 42, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, kisha anatia sura, anatia hizi sura zetu hizi ni ndani ya tumbo la mama kwanza. Nyinyi kina mama tunaongea na nyinyi, yaani ni hizi sura zetu hizi, unamwona mzee huyu, bwana mzee na huyu hapa na sisi wote, ni kwamba hizi sura ni ule usiku wa 42 anakuambia Mtume Muhammad. Lakini wakati huo hakuna roho, sura tu nawekwa, lakini roho haijawekwa. Miezi 4 ndio roho inawekwa. Sasa kama, ngoja tuwape challenge kidogo. Kama roho, mtu akifa katoka roho, mbona huyu anaishi ndani ya tumbo la mama hana roho mpaka miezi 4 na yuko hai? Ni kuonyesha kutolewa roho sio sababu ya kukosa uhai. Hata mtu akitolewa roho yuko hai, lakini uhai wa nini? Barzakhiyi. Ni uhai gani? Barzakhiyi. Ama huu uhai wa tumbo la mama ni uhai unaitwa hayatu rahmiyi, uhai bila roho kwa kipindi cha miezi 4, kabla ya miezi 4. Alafu baada hapo ndio roho inawekwa, kunakuwa ni uhai pamoja na roho. Hapo kwa nini iwe miezi 4? Ni kwa sababu hapo binadamu ameshakamilika maumbile kwa sehemu kubwa, na hapo anasikia ya huku mtaani, macho yanafungua yanafunga wakati huo, ni kiumbe kabisa. Ikifika miezi 6 anaruhusiwa kutoka kwenye tumbo la mama, anaruhusiwa kutoka na akawa vizuri. Lakini hiyo yote anayebeba ghasia zote hizo ni nani? Ndio wahana na ala wahan, tabu juu ya tabu. Kwa hiyo mama akapewa krediti kubwa na akapewa kazi ya usimamizi wa malezi. Ngoja niwatajie mama mmoja aliyefanya kazi kubwa ya malezi ya mtoto wake, japo kwa muda mfupi, kwa muda miaka 6 tu. Mama Amina binti Wahab, mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama huyu, Mtume alipofika miaka 6, huyu mama alimchukua akaenda naye Madina. Kule Madina lengo lake kubwa aende akazuru kaburi la baba yake. Sasa unajua Mtume huyu mama akiwa na mimba ya miezi 2 baba yake kafa. Kwa hiyo huyu mama alifanya jambo la busara, na babake kafia Madina, babake Mtume. Alipofika miezi mingapi hiyo? Miezi 2 alikufa. Kwa hiyo huyu akiwa na miaka 6 kamuona anaweza akawa na utambuzi fulani, akamchukua akampeleka Madina. Maskini fawafatiha bila hajuni au fawafatiha bila abawai au bishi'i bila hajuni alwafa, akarudi. Thumma adat, kisha alirudi Madina. Fawafatiha bil abawai au bishi'i bila hajuni alwafat, akapatwa na umauti sehemu inaitwa Abawa au wengine wanaita Hajun, Sheib Hajun. Alikufa huyu mama, lakini alifanya kazi kubwa ya malezi ya Mtume Muhammad. Sasa kwa nini Mtume afe baba yake abaki mama? Akili ya juu juu tu kwamba mama ndio mlezi. Ndio pamoja. Hii ni kuonyesha nafasi ya mama katika dini.
Nyinyi mna kazi kubwa ya ulezi na mna lawama kubwa katika jamii ya kina mama. Sa mara nyingi mtoto akiharibika ni kwa sababu ya mama. Mnamsikia mtu anaitwa Imamu Shafii rahmatullahi alayh. Imam Shafii. Shekhe, mmekumbuka hapa, naona nishanogewa, nitavunja darasa sasa. Imamu Shafii rahmatullahi alayh alizaliwa Gaza. Gaza, kwa mnaofuatilia habari za dunia, ndio watu wanaita Gaza. Gaza ni wapi? Palestina. Imam Shafi kazaliwa kule mwaka 150 Hijiria. Baba yake akafa. Alipokufa yule mama, busara yake kubwa sana, akajua kujua kwamba huyu mtoto wa watu ni mtu wa Maka, kwa akamchukua kumpeleka wapi? Maka. Yeye ndio aliyemlea. Malezi yake yalikuwa mazuri sana mpaka Imam Shafi ana miaka 7, ana miaka 7 kahifadhi Qur'ani yote. Ana miaka 10 kahifadhi kitabu kimoja hivi, mijaladi miwili ile Al-Muwatta ya Imamu Maliki, kahifadhi yote. Lakini ni matokeo ya nani? Matokeo ya mama. Huyu mama ndio akaona hapana, hapa hakuna mwalimu wa kumfundisha vizuri huyu imamu, huyu Shafi kwa akili yake. Nimpeleke kwa mwalimu mwenye akili zaidi na ujuzi zaidi. Unajua wakati mwingine wazazi ndio wanaojua huyu mtoto si tu kwamba atafaa kufundishwa na mwalimu fulani, lakini je, mwalimu fulani ataimudu akili ya huyu mtoto? Umeelewa?
Yaa Salaam TV.